Yesu ni jina kuu kuliko majina yote. Kwa nini useme jina la Moses? La Yesu linakuwa limepungua nini? Maana yake hawa wanatuonesha wale walioenda kuingia maagano nao.
Amen.
Amen.
Tukasoma kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia 5, Biblia inasema Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kumbe jina la Yesu linapita majina yote yaliyopita na tulionayo na yajayo, yanapitwa yote.
Amen.
Amen.
Sasa ni aje tuliache lile jina linalopita majina yote na jina hilo la Mungu tuliache, tuje tuchukue majina ya hawa? Huwa kuna siri, madhabahu jina huwa imeficha udhaifu wa kitu ndani. Kuna makorokocho mengi, kwa sababu madhabahu yoyote ile ya kiungu lazima jina la Yesu liendelee kufanya kazi, na watu wanaposhuhudia lazima waseme Yesu ametenda miujiza, sio eti Mungu wako baba, kwani Mungu wako sio wako. Agano Jipya wote tumeunganishwa kupitia kufa kwake Yesu. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 1:12, bali wote waliompokea Yesu amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu kwa sababu ya kuliamini jina lake. Wewe amini jina la huyo mtumishi. Sasa wewe ukiokoka tayari ni mtoto wa Mungu. Unatumia agano la huyo bwana la nini? Yaani agano mimi la kwangu, yaani agano la Mungu wa David la nini? Wakati Biblia inasema sasa watu ili waende kwa Mungu lazima waunganishwe, bali wote waliompokea Yesu amewapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wa Mungu. Sasa kwa nini mimi nikutoe tena wewe kwa Mungu yule uliyemwamini uje kwa Mungu wangu? Kwani Mungu yule uliyemwamini na wa kwangu tofauti? Basi tunajua kumbe hawa ni tofauti.